Ndugu zetu kwamba hii michuano ina mifumo na mifumo si ndio tunao, yaani ile ramani ya klabu bingwa si ndio tunayo, tumepewa sisi. Maanake kafu kule kila nchi ina wakilishi wake. Kama Misri mwakilishi kule ni national. Sisi ukienda labda nchi nyingine, labda tukiongelea labda Morocco, pale wapo mwakilishi wao yupo Wydad, umeelewa vizuri. Ukija Tanzania hapa mwakilishi wa kafu ni sisi Simba Sports, ndio vijukuu ambao sisi tumepewa mchoro mzima ya ramani ya kupita kule klabu bingwa. Kwa kama sisi wenye ramani wenyewe tumefeli kufuzu, hamna timu ambayo inaweza ikafuzu. Na nilizungumza nikaonekana Mandala Taila, nikaonekana mimi nishaiku tena, nimeahidi zaidi ya mara moja kwamba ardhi ya Tanzania ukiona Simba kafeli hakuna timu itoenda. Nusu ya Yanga kwenda atakuwa Simba afuzu. Yaani sisi tungefuzu Yanga angeenda. Mimi nakwambia huu msimu Yanga uko na msimu wake mzuri.
Ni kwa nini
Yanga itakuwa sisi atuombee sisi tufuzu ili naye aende. Ila akaeta sahau akaanza kufurahi si kutoka. Sisi tukamwachia Allah. Tulipomwachia Allah matokeo yake ndo hayo hapo.
Kwa hiyo mmemwachia Allah kwa maana ya Young Africans ashindwe kufuzu robo finali.
Baba akafa na ukimwi, mama atakufa na ukimwi, watoto atakufa na ukimwi. Ugonjwa mmoja.
Lakini walichokifanya Young Africans wamekiona Mandala, goli tatu zinarudi.
Kipi? Ndio nini? Simba jana hajashinda. Ngoja, Simba jana alishinda hajashinda? Sawa, jibu, kashinda hajashinda? Kaenda wapi? Yanga leo kashinda hajashinda? Kaenda wapi? 0 plus 0 iko tu.
Lakini umeona
0. Hamna kitu. Sisi hapa tushatengeneza mifumo yote. Sisi kama hujui, sisi watu angalia mpira wa Yanga hapa. Kwa sababu tunajua ile mpira si hautuhusu. Na haya matokeo kule si hatuhusu. Sisi tunaangalia mpira ambao unatuhusu sisi. FAR Rabat pamoja na National ndio mpira ambao tunahusu sisi. Na ndio mechi pekee sisi tulioicheza. Na ndio mechi pekee sisi tulikaa vikao kwa ajili ya kuiangalia hii game. Tuliamini hii mechi tukiicheza sisi vizuri, na ndio mechi itakuja kutupa sisi matokeo mazuri. Tulisuka mfumo mzima. Tulikaa na Waarabu wenzetu tukaongea na Waarabu wenzetu, tumezungumza nao. Jamani ndugu zetu, hawa watu wakifuza tutolala. Kitu msiokijua, Yanga amechezeshwa video maboksi. Waarabu kwa Waarabu wamekubaliana kwamba sisi mechi ni sare. Tutachokifanya tunacheza mpira katikati ya uwanja. Tukifika eneo la ushambuliaji tunapaisha, tukifika eneo la ushambuliaji tunapaisha. Ndio Waarabu kitu alichokifanya. Kwa hiyo Yanga amechezeshwa video ya maboksi leo. Katikati uwanja unachezwa bwana. Kwenye box watu akifika mtu anapaisha. Huku akifika mtu anapaisha. Ndio kitu pekee kilichofanyika leo.
Young Africans
Eh?
Kundi aliyokuwepo Yanga anastahili kupata kupewa pongezi Yanga.
Pongezi ya nini? Miaka 39 robo finali moja upongezwe, unapongezwa nini? Wewe.